Habari za muda huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hususan kusini mwa jangwa la Sahara. Hii ni IBN TV Africa, kipindi kilichopo hewani ni Uislamu na Jamii, na leo katika kipindi chetu cha Uislamu na Jamii tunaendelea kutizama mada tuliyoizungumzia katika kipindi kilichopita, uhuru wa binadamu. Labda tu niweze kukumbusha mpenzi mtazamaji kwamba katika kipindi kilichopita tuliweza kuzungumzia aina kadhaa za uhuru, ikiwemo uhuru wa kiitikadi na vile vile uhuru wa kimaadili. Na leo katika kipindi chetu cha Uislamu na Jamii tutaendelea kutizama uhuru wa kifikra na uhuru wa kimawazo. Mzungumzaji na mchambuzi wetu ni Sheikh wetu Sheikh Abdulrazak Msuya. Sheikh, karibu sana.
Asante sana, shukran.
Sheikh Abdulrazak Msuya ni mbobezi na mchambuzi wa masuala ya kijamii na yuko nasi hapa katika kuweza kuchambua masala haya muhimu sana ndani ya jamii zetu, swala zima la uhuru. Na kama ambavyo tumesema katika vipindi vilivyotangulia kwamba swala la uhuru ni swala muhimu sana kwa sababu maisha ya mwanadamu na maumbile yake yanahitajia uhuru, na hivyo kuelewa swala zima la uhuru kunachangia katika kuweza kumfanya mwanadamu aishi maisha mazuri ya ustawi hapa ulimwenguni, lakini vile vile kwa ajili ya siku ya kesho huko akhera. Shekhe, karibu kwa mara nyingine.
Asante sana, shukran.
Shekhe, tuko na safari ya uhuru wa binadamu na tumezungumza mengi katika vipindi vilivyopita juu ya uhuru wa binadamu, na tukafika tukazungumza uhuru wa kimaadili na tulizungumza vile uhuru wa kiitikadi, na sasa tunataka kuzungumza uhuru wa kifikra. Labda unapozungumza uhuru wa kifikra unamaanisha nini hasa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwanza nashukuru kupata fursa hii kwa mara nyingine tena kuweza kushiriki katika mwendelezo wa kipindi hichi kuhusu uhuru. Nakumbuka katika kipindi chetu kilichopita tulikuwa tukizungumza aina za uhuru. Tukazungumza uhuru wa kiitikadi, yani wa kidini, uhuru katika maadili, na kama ulivyosema leo hii tunazungumza kuhusu uhuru wa kifikra. Hii ina maana kwamba hasa elimu inapokuwa, elimu katika nyanja zake mbalimbali, kunakuwa na fikra na mitazamo tofauti tofauti. Je, Uislamu unampa fursa Muislamu kuwa huru katika kuamini au kukanusha fikra yoyote ile, au kuna misingi maalum iliyowekwa itakayomuongoza kwamba hapa yuko huru kupokea fikra na mawazo, mitazamo mbalimbali, na hapa hana uhuru huo? Kwa hivyo hawezi kuchagua fikra yoyote ile, wala hawezi kuamua maamuzi yoyote ya kifikra ila yale ambayo yameamuliwa ndani ya Uislamu. Kwa hiyo tunapozungumza uhuru wa kifikra tunakusudia hivyo. Kuna fikra mbalimbali na fikra hizi zinaweza zikawa katika maeneo mbalimbali, ima zinahusu moja kwa moja ya mambo ya msingi ya Kiislamu au ni fikra zinazohusu maisha. Kwa mfano katika taaluma mbalimbali, katika fizikia, katika kemia, katika biolojia kuna fikra mbalimbali. Katika mambo ya sayansi ya jamii kuna fikra mbalimbali. Katika pengine falsafa kuna fikra mbalimbali. Sasa suala ni kwamba je, Muislamu yuko huru katika hilo au hayuko huru? Kwa hivyo kama ni makusudio haya ndio tunayokusudia.
Sasa hebu sasa tuende moja kwa moja katika mtazamo wa hususa wa Kiislamu kwamba Muislamu katika uhuru wa kifikra anatakiwa kuchukua hatua gani?
Sasa tukitizama swala zima la fikra au mitazamo mbalimbali, kuna aina takriban tatu za fikra. Kwanza, kuna fikra ambazo misingi yake iko thabiti katika Qur'ani. Zile fikra Muislamu hayuko huru, na sisi tunazungumza binadamu hatakiwi kuwa huru katika hilo. Yani tunapozungumza suala la fikra zinazohusu akida ya Kiislamu ya msingi, kwa mfano kuhusu upweke wa Mwenyezi Mungu, kuhusu sifa za Mwenyezi Mungu, yani haya ni mambo ambayo ni thabiti ya msingi katika Uislamu. Kwa hiyo panapotokea fikra ambazo zinakiuka yale mambo ya msingi, hawezi kuwa huru kuamini, kwa sababu baadaye itakuwa ni fikra ya kwamba Mungu hayupo. Binadamu yuko huru katika fikra ambazo hazikiuki ule msingi wa tauhidi, kwa sababu lau kama zitakiuka msingi wa tauhidi, maanake zitamfanya atoke nje ya mstari wa Uislamu. Kwa hivyo kuna vitu kama hivyo. Huwezi ukawa huru mathalan kuamini juu ya kufunga mwezi wa Ramadhani.
au kutokuamini. Kuna fikra za kufunga mwezi wa Disemba kwa mfano, kwa sababu ni wakati watu wengi wamepumzika na lisha kuibuka katika baadhi ya nchi zinaitwa zimeendelea. Hatuwezi tukawa na uhuru katika fikra sampuli kwa sababu zinakiuka mambo ya msingi. Fikra za kubadilisha mathalan muundo wa swala au muda wa swala au mfano, au rakaa ya swala za swala na mfano wake. Kwa hivyo nataka kusema kwamba katika Uislamu kuna mambo thabiti. Kwa hivyo katika yale mambo ya msingi katika sheria, katika akida, katika maadili, hakuna uhuru pale wa binadamu kusema kwamba anaweza kuyakiuka na ni mawazo ama fikra ambazo yeye yuko huru kukiuka. Kwa hivyo katika hili kimsingi hakuna uhuru kwa sababu ni jambo ambalo lina misingi thabiti katika Uislamu. Lakini kwa upande mwingine kuna uhuru wa kifikra katika mambo ambayo wanaita ni ulumu tabiiya, kama natural sciences hizi. Tuliwahi kuzungumza katika kipindi chetu kilichopita. Kwa mfano, unazungumza kuhusu 2 jumlisha 2 ni 4. Hii ni fikra sahihi hata ikisemwa na asiyekuwa Muislamu. Kwa hivyo binadamu kuandamana na fikra ile ni sawa sawa. Lakini kuna mambo ya kitaalamu kama ya kifizikia, ya kemia, ya kibiolojia. Unazungumza maumbile ya Mungu kisayansi. Uislamu haupingi sayansi. Kwa mfano, unazungumza kama alivyozungumza Abu Hamid Al-Ghazali katika masala ya uhusiano wa mahala na time, yani zamakani, zama na sehemu anayoishi binadamu, na akazungumza mambo makubwa ya kielimu ambayo ukiyatizama kilogic ni fikra ambazo ni sahihi. Sasa kuzichukua zile fikra haukatazwi, lakini hata huu uhuru ni muqayyad, umefungamanishwa na watu maalumu ambao wana uwezo wa kusema hili hapana, hili ndio sawasawa, lakini na yeye akatoa hoja. Uhuru huu wa kitaalamu wa kielimu unahusu tabaka fulani la watu katika jamii, kwa sababu ukimtaka mkulima wa kawaida aseme na yeye katika mambo hayo, ina maana atakuja kuzungumza mambo ambayo ni kinyume kabisa na sayansi. Lakini ni uhuru ambao uko katika level ya watu fulani, tabaka fulani la watu, na kwa kadri hiyo hiyo sisi sasa tunaweza kuyasoma mawazo yale, na kadri tutakavyoelewa na sisi tuna haki ya kuamini. Lakini sisi sio waibuaji wa hayo kwa sababu ya kwamba ile si field yetu. Kwa hivyo Uislamu haubani kwamba pakiwepo na mawazo mazuri ya kitaaluma, zinaitwa pia al-ulumu al-insania, kuhusu masala ya binadamu kama binadamu, sayansi zinazohusu maisha ya kawaida ya kila siku. Haya tuna uhuru, lakini kimatabaka, kwa maana wale tabaka la juu kabisa wanaweza kupinga fikra wakathibitisha fikra nyingine, na sisi ukisoma we mtu wa kawaida kama mimi ukaielewa fikra, una uhuru. Madhali haipingi ile misingi, zile fikra ambazo zinahusu mambo ambayo ni ya msingi ya kidini. Na kwa namna hii ndiyo elimu zimekuwa, na tumezungumza hapa nyuma, hakuna ustaarabu wa jamii unaweza kusema umejitosheleza katika hizi elimu. Kila ustaarabu ulikuwa ukiongeza katika yale ambayo ustaarabu fulani ulianzisha au uliyafanya. Kwa hivyo Ulaya na nchi za kimagharibi zimechangiwa kiasi kikubwa katika sayansi hizo na Uislamu, na Uislamu vile vile una athari nyingi za mambo ya kifikra vile vile ambayo yalitoka Wagiriki na wengine, na hata falsafa unapoizungumza ni Wagiriki na Waislamu walichukua. Filosofa wa Kiislamu ni wengi katika historia. Hata waliopinga falsafa wenyewe ni wanafalsafa. Kwa mfano Abu Hamid al-Ghazali alikuwa akipinga, lakini mmoja katika wanafunzi wake anasema ibtala al-falsafa fa arada an yataqayyaha falam yastati. Alimeza falsafa, alipotaka aitapike hakuweza. Kwa hivyo utaona mtu anaipinga falsafa kwa sababu kaijua, lakini sisi tunaamini kwamba ilikuwa ni njia pia za kuingia pale na kuelimisha dunia na ulimwengu kwamba Mungu yupo vile vile hata kifalsafa. Kwa hivyo ni vizuri kufahamu vile vile falsafa ili iwe ni njia vile vile ya kujibu mashambulizi ya kifalsafa katika kumthibitisha Mungu au kuthibitisha maadili katika ilmu al-kalam na nyingine. Kwa hivyo tunachotaka kusema ni kwamba hizi elimu za binadamu kwa ujumla hakuna mipaka, na ndio Uislamu haujaingia katika kosa walioingia wengine la kuonesha mgongano baina ya science na dini, kwa sababu lilokuwa zuri tunaliita ni hikma, na Hikma inachukuliwa kutoka kwa yoyote yule, hata kama si Muislamu. Alhikmatu dhalatul mu'min anna wajadaha fahuwa ahaqqu nnasi biha. Kwa hivyo ni hikma tunaichukua. Kwa hivyo huo ni upande wa pili. Upande wa tatu na wa mwisho, na dokeza tu kwa haraka haraka, kisha kama kuna swali tunaweza tukaona. Na kuna zile fikra ambazo ni za kidini lakini zinazobadilika, kwa sababu dini ina upande ambao ni thabit na upande ambao ni mutaghayyir. Sawa sawa ni katika sana, hasa sana ni katika sheria au katika masala ya akhlaqi, hasa inapotokea jambo jipya ambalo halikuwahi kutokea. Je, ni la kimaadili au si la kimaadili kwa mujibu wa Uislamu? Kwa hivyo sana ni kufungamanisha na sheria. Katika mambo yanayobadilika, pametokea aina ya vilevi pengine vipya, pametokea na aina fulani ya matumizi ya uraibu fulani, kisha tunataka kujua hukumu yake, haukuwahi kuwepo wakati wa Mtume. Hapa uhuru upo, lakini uhuru huu vile vile ni wa tabaka maalum, mujtahidun. Na ndio maana Waislamu wote wanakalidi, wanaandama wanachuoni katika kusema. Sasa pale mwanachuoni ana uhuru wa kutafuta alafu kutoa maelezo kwamba hili ni hivi. Kweli wametofautiana, ndio yale tuliyoyaona jana, ra'yi sawabu yahtamilu al-khata wa ra'yu ghairi khata'un yahtamilu as-sawabu. Yani akhlaqi hizo lazima ziwepo, kwamba haina maana ninachokisema mimi ndio mutlaqul haqq, anasema mwingine tofauti na mimi, lakini akhlaqi ndizo zinazoweza kutofautisha au kuweka hali fulani ambayo ni ya amani baina ya Waislamu pamoja na kuwepo na ikhtilafu hizi. Kwa hivyo hakuna ijtihadi mbele ya nasi, lakini inapokuwa hakuna nasun sarihun ya wazi moja kwa moja ya hukumu ya jambo, kuna watu maalumu ambao wamepewa kibali na wana uhuru wa kutafuta kusema mawazo yao katika lile jambo, rai zao katika lile jambo, na hawaibuki tu, wanatizama ile misingi ya Uislamu inawaongoza vipi ili waweze kutoa hukumu hiyo. Kwa hiyo kwa mukhtasari, kuna fikra za aina tatu kama hizo: thabit, fikra zinazohusu masala ya elimu za kibinadamu, na fikra ambazo zinabadilika katika Uislamu kutokana na mabadiliko ya kimazingira na maisha ya binadamu. Uhuru upo, lakini uhuru ule una tahadhari sana. Tahadhari ni kwamba tabaka fulani la watu ambao wana macho ya kuweza kuona na kuweza kusema wamepewa uhuru huo, na sisi kwa kadri ya kuyasoma ya kwao tukakinai, tumepewa nafasi ya kuchagua hili au lile.
Sasa Sheikh Abdulrazak, umezungumza swala la watu ambao ni wabobezi na tabaka maalum ambalo linakuwa na mamlaka kwa namna moja nyingine ya kuweza kusema. Moja ya matatizo ambayo moja ya sababu inayosababisha matatizo mengi katika jamii hususan ya Kiislamu inasema kwamba ni kukosa wasemaji katika mambo mengi ya kijamii, kwamba kila mmoja amekuwa ni mtamkaji, ni mtoaji wa fatwa, ni mtoaji wa maelekezo. Labda hili umelizungumza katika muktadha wa uhuru, ni vizuri na napenda kwamba ungelizungumza kwa uwazi zaidi ili watazamaji waweze kuelimika zaidi kuhusiana na msemaji ambaye anaweza kuwa ni msemaji katika jamii kubwa ya Kiislamu.
Na ukweli mmoja katika maradhi ya Waislamu ni haya ya kwamba kila mmoja anasema kwa niaba ya hii dini, na kwa lugha nyingine ni kwamba kila mmoja anatoa fatwa, na hapa ndio maana makundi yamekuwa ni mengi, kisha hatuwezi, mtu wa kawaida hawezi kujua lipi ni lipi. Manake utaona kwa mfano muumini wa kawaida ameingia katika balaa na tatizo fulani, pengine la kindoa, pengine la kimirathi au jingine. Anapomwelekea shekhe anapewa mawazo fulani, anaweza akawa haja kinai mawazo yale, anaamua kumuuliza mwingine mpaka apate ile raghba yake. Na mara nyingine humwambia hata shekhe, mbona wengine wanasema hivi? Kwa maana kwamba kuna, kwa hiyo unamwona anachanganyikiwa pale katikati kwamba ni, na mara nyingi anatafuta nafuu. Na nitatoa kisa fulani hapa kuonyesha hii taswira tuliokuwa nayo. Misri kule wakifanya maskhara kwamba shekhe ukimfata ukamweleza kuhusu talaka ulizotoa kwa mke wako, je, bado ni mke huyu au atakuwa si mke? Swala la kwanza na shekhe wote taban, yani anataka kuonyesha ile picha taswira yenyewe, anakuuliza kwanza, unamtaka humtaki? Maanake ukisema humtaki atakuthibitishia kwamba si mke, na ukionyesha unamtaka atakuthibitishia bado mkeo huyu. Kwa hivyo wewe unataka nini hasa? Niambie hasa nia yako ni nini? Unataka arudi au humtaki tena? Kwa hivyo atakupa fatwa na kwa hoja za aya pengine na hadithi kulingana na yale matakwa yako wewe.
Sasa dini imekuwa nyepesi kiasi hicho, lakini tukitizama historia ya dini haikuwa nyepesi hivyo. Na hata kusoma, mtu kasoma kwa nani, kisha kwa nani, elimu kaipata vipi? Hata watu wakizungumza kuhusu ijaza, kwa maana amefikia mahala shekhe anaweza kumweka mbele, watu wanaona kama ni utumwa fulani huu, lakini ulihifadhi lile yai la Uislamu kwamba si kila mtu alikuwa akisema. Na hili limetokana na hasa humu makwetu. Kwa mfano, walipoanza vijana kwenda nje kusoma, kisha akirudi shekhe wake hakwenda nje kusoma, amefundisha chini ya mwembe tangu akiwa wadogo mpaka watu wazima. Anataka kuonesha kwamba yeye sasa ni msomi mkubwa, amekwenda huko, pengine amekwenda nchi ambayo mtume mwenyewe ameishi. Wakati ule shekhe yule anaonyesha mbwembwe zake, na mara nyingi hutafuta kukosoa zaidi, pengine rai ziko tofauti, anajaribu kuonyesha kwamba ile sio, hii ndio sawa sawa, na tumedanganywa muda mrefu. Haya mambo yamechangia sana kuleta taswira mbaya kwa Uislamu, kwa sababu kila mmoja ni msemaji, kila mmoja ni mtoa fatwa. Kwa mfano mwingine, katika Uislamu hicho kinachoitwa jihadi, jihadi kwa maana ile finyo ya kuingia katika medani ya vita kupigana. Jihadi hiyo hawezi kutoa fatwa yoyote yule kwamba sasa hapa ni mahala pa jihadi. Lazima mtu maalumu au watu maalumu ndio wanaweza kusema katika mazingira haya jihadi ni halali, hapa ni fursa ya jihadi. Sasa inakuwa ni jihadun shar'i. Lakini leo hii kila takbir tu ikishatolewa ni ruksa ya jihadi, takbir, Allahu akbar, watu wanaweza wakafanya jihadi. Ndio unaona mengi yanayofanyika kwa jina la jihadi, wanachinjwa Wakristo, Waislamu na wasiokuwa hao, lakini yule anayefanya vile anaamini kwamba anafanya jihadi, anamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iraki watu wameuawa kwa sababu ya tofauti za sala ya tarawehi, rakaa tu zile, imamu akachinjwa na wengine na wengine na wengine, na watu ambao wanaamini wanafanya jihadi wakawaua wenzao kwa sababu tu ya namna wanaofanya salati tarawehi, na wao wanaamini kwamba si sawa namna hiyo, ikawa ni watu wanaofanya munkar wakafanyiwa mauaji. Sasa hilo ni tatizo kwa hakika, na ni tatizo kubwa. Japo umezungumza msemaji, msemaji mimi nakitizama kama tunazungumza msemaji katika mambo ya kawaida ya jamii ya Kiislamu, na hilo ni jambo la kisiasa zaidi, kwamba anaweza kueleza nini katika mambo ya Kiislamu. Lakini ikiwa ni msemaji katika mambo ya hukumu, ni mujtahidun. Mujtahid aliyefikia marhala, ana watu wanaomwandama na wameshasema na vitabu vipo wanasema. Kwa hivyo sisi wengine tutakuwa mahodari wa kunukuu na kusema kwamba kwa mujibu wa, kwa mfano sisi wafuasi wa Ahlul Bait, kwa mujibu wa Sistani, kwa mujibu wa Khamenei, kwa mujibu wa Said Sadiq, kwa mujibu wa fulani na fulani na fulani, hukumu yake ni hivi. Na sasa hivi masha Allah ni rahisi sana kupata hukumu ya marji yoyote hata kupitia vyombo vyetu vya simu. Sasa pale unapata hukumu ya mambo na wewe si mtu wa kutoa fatwa. Na hapa ningependa kusema kitu kimoja.
Ndio.
Mara nyingine tuna mamufti katika nchi zetu zote. Ni kweli inasihi kuwaita mamufti na wala hatutaki kumdharau mtu, lakini mara nyingi uhalisia ni kwamba ni watu wako katika nafasi za kutoa rai za mamufti waliotoa fatwa. Kwa hiyo ni hodari wa kufahamu fatwa za watu wenye kustahiki kutoa fatwa. Kwa hiyo akikaa pale katika kutoa fatwa, hatakuwa anatoa fatwa yake kwa sababu yeye si mujtahid. Na hili nalisema si katika madhhabi ya Ahlul Bait, bali hata katika wasiokuwa Ahlul Bait. Hakuna mufti wa nchi zetu alojiita ni mujtahid. Kwa hivyo si mufti kwa maana ile hasa ya mufti, lakini ni mufti kweli kwa maana ya kuleta fatwa za hasa wale, kuletea watu fatwa katika ile imani na itikadi ya wale ambao anawaongoza. Kwa hivyo hiyo ndo maana yake. La sivyo Waislamu wakiendelea katika sura hii tuliokuwa nayo, lazima faudha na vurugu zitakuwepo, kwa sababu kila mmoja anatizama fatwa ambayo inamlinda yeye na ina maslahi na yeye, na anaitoa, na mara nyingine ni fatwa ambazo zinaleta vurugu katika jamii.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, na kipindi cha Uislamu na Jamii, na tunaye mbobezi na mchambuzi wa masuala ya kijamii Sheikh Abdulrazak Msuya. Tunazungumzia uhuru wa binadamu na alikuwa anatufundisha uhuru wa kifikra, ambapo ameweza kuzungumza hususan katika mtazamo wa Kiislamu jinsi gani ambavyo Muislamu anavyokuwa huru katika masuala ya kifikra. Sheikh Abdulrazak, miongoni mwa mambo ambayo tumeyashuhudia katika miaka ya hivi karibuni ni kuzuka kwa kundi ambalo limeitwa kwa jina la Boko Haram, ambapo Kwa tafsiri sio kwa rasmi, wanasema kwamba elimu hizi za secular za kimagharibi ni haramu, na sisi tunazungumzia swala la uhuru wa kifikra. Mpenzi mtazamaji anaweza kutaka maelezo zaidi katika hili.
Asante sana. Na kwa hakika swali zuri zuri sana, hasa kwa sababu kweli tumeelezwa kwamba Boko Haramu kwa lugha yao maana yake ni elimu hizi za kimagharibi ni haramu, na uhalisia wa vitendo vyao unaonesha hivyo, kuteka mabinti waliokuwa mashuleni na imani ya kwamba wamewapusha na kitu ambacho ni haramu. Kwa hakika jambo hili lina historia, hasa huku kwetu Afrika Mashariki, historia ambayo ni chungu kidogo. Chungu kwa maana ya kwamba ukizungumza kwa nini Waislamu wamechelewa katika elimu hizi zinazoitwa za kisekula. Baadhi wanasema hakuna elimu ya kisekula, elimu zote ni za Mungu. Mimi nasema zipo za kisekula. Kama unazungumza kusema ilmu dunia na ilmu al-akhira, elimu ya dunia hakuna hapo. Mimi nakubaliana kwamba elimu zote ni elimu za Mungu, wala hazina elimu ya dunia na elimu ya akhira. Lakini ukizungumza secularism, na kwa kuwa tumedokeza huku nyuma, zipo elimu za kisekula ambazo marjii yake kubwa ni akili ya binadamu, hii marjiia, na wala si Mungu, kwa maana ya kwamba binadamu ndio John Locke kama tulivyozungumza akasema mtu awe huru kiakili bila hofu, bila wasiwasi, bila haya. Ndio ulimwengu ule ukaja asru tanwir, kwa maana ya kwamba sasa tutegemee akili ya binadamu katika kuyafahamu mambo. Sasa katika historia ya Afrika Mashariki huku walipokuja wazungu, napenda nizungumze kidogo kujibu swali lako.
Ndio.
Kwa mfano Wajerumani Tanganyika wakati huo walifanya kazi na watu wanaoitwa maliwali na maakida, na wote wale walikuwa Waislamu kutoka ukanda wa pwani. Kwa nini? Kwa sababu ndio watu pekee waliojua kusoma na kuandika. Walijuaje kusoma na kuandika? Ni kwa sababu Uislamu ulitangulia na Uislamu ukawafundisha, na hata ilifikia mahala kuandikwa Kiswahili kwa lugha kwa herufi za Kiarabu. Lakini kwa nini ikatokea sasa Waislamu wako nyuma kielimu, wengine wako mbele katika hizi elimu za kisekula? Ni kwa sababu kwanza kabisa kweli kuwa kuna kampeni za kuhakikisha atakayeingia katika elimu zile aathirike kidini, kwa sababu wamishonari ndio walitangulia, na hata mikataba mwaka 1924 palikuwa na mikataba iliyofanyika kwa sababu hawa wamishonari walikwenda kushtaki katika nchi mama kwamba serikali hizi ambazo zinawakilisha zile nchi mama zinafanya kazi na Waislamu, kwa sababu walikuwa wakiajiriwa na kulipwa mpaka katika mashule. Huwezi ukaamini kwamba ustadhi alikuwa analipwa kufundisha shuleni. Sasa mashtaka yalifanyika kule, ikabidi waamue kwamba sekta ya elimu ikabidhiwe wamishonari, nyie endeleeni na mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo pakawepo na mikataba mingi imeandikwa, hata imeandikwa na watu ambao wengine si Waislamu. Kuna mabwana wawili Dodd na Cameron wameandika kitabu kamili, wanaelezea haya vile vile, na vitabu vingine vingi tunavyo vimeandikwa kwa Kiswahili pia vipo. Sasa mikataba ile mmoja ulifanyika mwaka 1924, wamishonari walikabidhiwa totally upande wa kielimu na serikali ikawa imejivua lile jukumu. Wakati ule palikuwa na sera kabisa ya kumarginalize, tahmish makundi fulani. Lakini pia, na hili napenda tuelewane sana, kwa sababu Waislamu wamekuwa na hisia sana, ukizungumza hivi wanajisikia kama wamedhalilishwa. Kulikuwa kuna sababu mbili. Ya kwanza ni kutengwa, ya pili ni kujitenga wenyewe, kwa sababu imani iliyojengwa ni kwamba kusoma hizi elimu ni ukafiri, hasa kusoma kwa makafiri. Hili Waislamu wanalikataa, lakini lina ushahidi pia. Na ninasema hivi kwa sababu katika masomo yangu nimewahi kusoma history, na tulipokuwa chuoni tukisoma, mmoja katika madokta alitoa maelezo haya, ilifanya maandamano makubwa sana chuoni, kwa kuwa chuo kilikuwa ni cha Waislamu na yeye si Muislamu, na ikafikia mahala mpaka akasimamishwa kutoa lecture zake kuhusu history. Ikaleta mapambano mengi sana baina ya wanafunzi na uongozi wa chuo na yule. Lakini ukweli upo, na kwa kuwa historia hii kuna bado mabaki ya watu waliokuwepo katika historia hii wanakueleza. Na mimi mwenyewe ni katika familia yangu nafahamu yaliyotokea katika babu zangu, baadhi kina Solomon wakawa kina Selemani wakawa kina Solomon, na wale waliokataa kuendelea na elimu. Kwa hivyo haya mambo yapo, tulijitenga, lakini baada ya hapo tumerealize ile hali halisi. Tizama harakati za kuanzisha shule kwa Waislamu ni kubwa na ni kwa kasi sana na ni jambo zuri.
Kwa hivyo nachosema ni kwamba uhuru uko hapa kusoma elimu hizi, bali kusoma hata zile zinazokiuka mambo ya Kiislamu, kwa sababu zitakusaidia kumfahamu adui na kujua namna ya kuweza vijana wanasema kudili naye. Na ndio maana mara nyingi tunasema hata falsafa, japo kuwepo baadhi ya Waislamu wanaopinga, nafahamu majina ya baadhi ya maulama wanaopinga falsafa katika madhhabi ya Ahlul Bait, kina Mudarrisi na wengine, lakini utamkuta anayepinga yeye mwenyewe ameisoma falsafa akaifahamu vizuri. Kwa hivyo ungeipingaje kama hujaijua? Tunaposoma baadhi ya elimu tunasoma kujua mwenzetu mwingine anafikiria vipi, anaona vipi. Kwa hivyo kujua itikadi mbalimbali, kusoma madhehebu mbalimbali, kusoma fikra mbalimbali si jambo haramu katika Uislamu. Na moja katika mambo yalotia fitna kubwa katika jamii ya Waislamu ni kule kuwa hawajuani. Sasa kama hatujuani, unamrushia mtu madongo ya vitu ambavyo hata hastahiki. Ukija kukaa naye mezani unagundua kwamba siye, ulikuwa unazungumza khayal, kitu kingine hakipo. Kwamba mimi sina imani hiyo, hiyo sio imani yetu sisi. Ushaona? Kwa hivyo kumjua mwenzako ni moja katika hatua za kuleta amani na ushirikiano, kujua anafikiria vipi, anaona vipi. Na mara nyingine umenigusa katika jambo ambalo ni muhimu kwa hakika, kwa sababu inatokea mara nyingine tunasema Plato kasema, Aristotle kasema, Pythagoras kasema kadha, fulani kasema hivi. Tunasema huu ni upotoshaji. Sisi tuna mtume wanatuambia habari za, ni kutokujua kwa hakika. Kwa sababu shekhe mwenye kanzu na kilemba na ndevu ndefu anaingia darasani, kasoma chini ya mwembe tu huku, akafundisha nahwu na ni hodari katika nahwu, anajua imetoka wapi. Acha mambo ya Ahmad Al-Farahidi. Kabla yake nani aliasisi hii misingi? Mubtada na khabar ni Aristotle. Alfi'lu lazim fi'lu mutaaddi ni Aristotle. Anwa'ul kalima ni Pythagoras. Yani ni mambo yaliyoasisiwa kule. Sasa uwezo ukapinga mambo haya kisha unaingia darasani unaandika almubtada'u wal khabar, unafundisha, hujui vile vimetoka wapi pia, wakati walioasisi ni hao hao wasiokuwa Waislamu. Sasa hao wengine walikuja kuendeleza tu na elimu inatafawur kila mara. Kwa hivyo huwezi ukavipinga hivi ambavyo unaishi ndani yake wewe. Ni ulumu za mambo ya kawaida ya binadamu, maisha ya kwetu ya kawaida, na tunasema mara nyingine ni wajibu kusoma. Wewe unazungumza uhuru wa kusoma, kuna wakati ni wajibu. Kwa mfano, watoto wa kike, mabinti, wanawake, wake za Waislamu wanapokwenda kuzaa mahospitalini wanazalishwa na wanaume. Ni wajibu kisheria, kifai katika elimu hizo wasome mabinti wa Kiislamu ili wachukue nafasi ile ya kuzalisha wanawake wenzao. Sasa amesomea Uingereza, amesomea China, amesomea India, si muhimu. Mwalimu wake alikuwa ni Mbudha, alikuwa ni Mkristo, alikuwa ni nani, si muhimu. Hizi ni elimu za kibinadamu. Kama ambavyo unapokuja kutekeleza unatakiwa pia usibague. Anayekuja kujifungua ni Muislamu, si Muislamu, wewe pale ni ubinadamu unaofanya. Kwa hivyo nadhani ni makosa na ni uoni mdogo kufikiria kwamba ni haramu kuingia katika elimu hizi. Na ninasema hili swali ni muhimu kwa sababu gani? Mpaka leo hii kuna watu ambao hawapeleki watoto wao shule. Wako katika East Africa hii, ni shekhe, ni mwalimu, na juzi napewa kisa cha mmoja katika hao Mombasa. Kisa cha mtu ambaye ni msomi wa dini mzuri, lakini watoto wake wote hawapeleki shule. Ni hafidhul Qur'ani nani, na watoto wamehifadhi Qur'an, hawapeleki shule. Huyu hata akaijua dini vizuri, duara lake la kuhubiri dini ni dogo sana, kwa sababu mazingira yanayomzunguka yako tofauti. Dunia sasa hivi tunataka tuwe na zile integration schools, mtu ajue mambo ya kisekula na ajue mambo ya kidini, ndio atakuwa mubalighi mzuri. Hatusemi hao wengine sio, wana nafasi zao pia muhimu, lakini dunia inavyokwenda lazima ujue kidogo haya. Katika mambo ya evolution of man, unaulizwa swali utalijibu vipi? Lazima uwe na maarifa ya biology hata kidogo tu, ile biolojia ujue hasa kwamba nini maana yake hii. Elimu za tabaqati al-ard ni mambo muhimu uyafahamu kama Muislamu. Jiografia ni muhimu ufahamu kama Muislamu. Pengine kuna hadithi nyingine na aya nyingine, kila utakapofahamu jiografia vizuri ndio utazifahamu vizuri zaidi, kwa sababu zinahusu. Kwa mfano nilikuwa nikiona katika maswali wanauliza sana kwamba Mungu kwa nini anasema Rabbul mashriq wal maghrib, Rabbul mashriqain wal maghrib, Rabbul mashariq wal magharib.
Khaini wa magharibi.
Sasa shekhe, wewe nieleze mashariki nyingi ni zipi na magharibi nyingi ni zipi? Hiyo sio jiografia. Lazima ujue kwamba kuna uwezekano wa kuwa na mashriqaini bali mashariq na magharibi. Kwa hivyo hii aya iko sahihi kabisa. Lazima uwe na maalumati ya kijiografia kidogo. Sasa tunataka kusema kwamba shekhe na mubalighi wa anaifahamu, na mara nyingi mimi husema kwamba sisemi kwamba sasa watu wafungashe virago waanze kwenda shule wani, hapana. Wanaweza kujiendeleza hata bila kuwa na certificate. Na mara nyingi hupenda kusema mimi kwamba kama huna cheti cha kuzaliwa haina maana hujazaliwa. Yaani kama huna cheti cha jiografia na kemia na fizikia haina maana huna maarifa hayo. Unaweza kuyapata hata kwa kujiendeleza na kujisomea, angalau kuweza kujibu tu yale maswali ya msingi yanaweza kutolewa katika Uislamu. Si lazima uingie chuoni tena uanze madaftari, kalamu, assignment, homework, hapana. Bado una nafasi ya kufungua milango kwa akili aliyokupa Mungu ukayafahamu mambo haya.
Asante sana.
Naam.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na tunaye Sheikh Abdulrazak Msuya. Tunazizama uhuru wa binadamu, na bila shaka mmemwelewa vizuri sana katika swali lilomuuliza kuhusiana na uhuru huu wa kifikra, hususan katika zama hizi ambazo tunakabiliwa na baadhi ya watu au baadhi ya makundi ambayo yamekuwa ni wapinzani wa elimu hizi ambazo zinaitwa elimu za kisekula. Sheikh Abdulrazak, tupo pamoja na uhuru wa kifikra. Leo tumekuwa na changamoto ya mitandao ya kijamii ambapo imekuwa ni moja ya zana muhimu inayotumika sana katika kubadilishana fikra, mawazo na kubadilishana ujuzi na uzoefu, hususan katika makundi haya ya vijana.
Naam.
Na sisi tunazungumzia uhuru wa fikra. Vijana wangependa sana kusikia mawazo yako juu ya hili.
Pia hilo swali zuri na nimelipenda kwa hakika. Kwanza, misingi tuliyoiweka mwanzo katika mjadala wetu ni kwamba hakuna binadamu anayeishi kwa uhuru bila mipaka. Na tumeliona hilo kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tofauti tu ni kwamba ni aina gani ya mipaka hiyo, inawekwa na Mungu au inawekwa na binadamu. Ndio tofauti ya msingi tulioiona. Moja katika matatizo ya mitandao ni kule kutokuwa na mipaka. Kama mitandao itakuwa huru, kwa maana hata yale mambo ya faragha ambayo ni aibu kwa jamii zote kuibuliwa, yakawa ni mambo yanaweza kuibuliwa katika mitandao, mtoto akayafahamu mambo ambayo ni makubwa kuliko uwezo wake, kuliko umri wake. Pale tunazungumza uhuru huu unaharibu, haujengi, unachafua jamii zaidi, haujengi jamii zaidi. Na ndio maana tunasema mara nyingi kwamba serikali zetu zina nafasi ya kuweza kufinya ule uhuru. Ndio maana katika baadhi ya nchi unaweza ukaenda mtandao wako ukawa haufanyi kazi kama utataka kufungua mambo machafu. Wamejaribu angalau kuweza kuweka limitation katika mambo yanayochafua mazingira hasa ya kimaadili. Kwa hiyo wanachotaka kusema ni kwamba mitandao inatufundisha mambo mengi, ina elimu na maarifa mbalimbali, imetusogezea elimu karibu, tunaweza kuiona. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini litakuwa nzuri zaidi ikiwa itawekewa mipaka ambayo itamfanya mtu asivuke mipaka hasa ya kidini, hata ile ya kibinadamu isiyokuwa ya kidini. Hilo ni moja. Lakini jingine la pili ambalo ni muhimu, imani ya watu kupitia mitandao imekuwa kubwa sana. Hii ina maana kwamba mpotoshaji akitaka kupotosha kupitia mitandao ni rahisi sana. Sasa uchujaji wa yale maarifa, yani sasa hivi maarifa yamekuwa makubwa kuliko muda, kuliko nafasi ya mtu, kiasi kwamba mtu anaweza kuvimbiwa, ikifaa kusema yale maarifa. Na sasa hivi pengine tutakwenda tuzungumze masala hata ya takwimu. Mara nyingi mimi hupenda hata kutazama takwimu za Umoja wa Mataifa bora, kwa sababu takwimu ni nyingi zinazogongana katika mambo mbalimbali ukizitafuta. Research, kila mtu anatupa research yake pale, ina vigezo haina vigezo, inatupwa tu kule, mtu atakayesoma anaichukua kama nini. Kwa hivyo mmoja katika maulama akisema Google amekuwa ni Ayatullah. Ayatullah Google anasema nini? Kwa hivyo unakwenda una Google kuona kwamba maana yake ni. Sasa upotoshaji ni mkubwa sana. Umeona katika baadhi ya vyuo kuna masharti sana hata katika kuchukua taarifa kutoka katika mitandao pindi unapoandaa wewe kazi yako ili uweze kupresent. Vitabu bado ni muhimu hasa katika elimu na maarifa. Tukiwa na mashehe wa Google tu ambao hawafungui vitabu, hawana library, hawa ni mashehe hatari sana, kwa sababu upotoshaji ni Ni rahisi sana kupitia vyombo hivi. Na hapa inafikia mahala kwamba usiyakwae yale mambo makubwa kuliko uwezo wako, kwa sababu huna ala za kuweza kuyachambua na kusema kwamba ni sawa au si sawa. Kuwa makini sana katika kile unachokichukua na rejea vitabu zaidi kuliko kurejea mitandao. Naam.
Sasa Sheikh, naona muda wetu tulionao umebaki mchache, labda tungetoa ujumbe wako wa mwisho kwa siku ya leo.
Ujumbe labda katika moja ya mambo uliouliza ni hayo ya kwamba Waislamu wamegawanyika, fikra zimekuwa nyingi, mawazo yamekuwa yale ambayo yanahusu maulama yameshushwa mpaka kwa watu wa chini. Mtu wa chini pia anaweza akasema jambo hilo bana, kuna akwali, kuna kauli mbalimbali, maulama wametofautiana, lakini wewe nani mpaka uweze kuchambua kauli zile na uone kauli hii ni sawa sawa? Nadhani umma wa kawaida unatakiwa uwaachie watu fulani katika level fulani waseme, na uhuru hauko hapo, kwa sababu uhuru utakuwa ni faudha. Tizama kwa mfano, mtu asiyekuwa daktari kusemea udaktari ni sawa sawa?
Hapana.
Anaweza akaharibu sana. Mtu asiyekuwa mwanasheria unaweza ukamchukua awe ni wakili wako? Huwezi kumchukua. Kwa nini dini ndio inakuwa faudha? Yoyote anaweza kusema, na dini pia ni taaluma tena zaidi ya hizo. Kwa hivyo si kila mmoja anaweza kusema kwa niaba ya dini. Maafa ya kumkabidhi kisu na mkasi mtu asiyekuwa daktari afanye upasuaji, ndiyo maafa hayo hayo kukabidhiwa mtu asiyekuwa na maarifa ya dini kutoa fatwa katika dini. Ataleta maafa pengine makubwa zaidi kuliko yale ya mtu mmoja, itakuwa maafa ya umma. Kwa hivyo nasaha yangu ni kwamba tusiwe wepesi wa kusema fatwa zozote zile ambazo sisi sio ahlun wa kutoa fatwa.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Uislamu na Jamii nacho kimefika ukingoni na mwishoni. Tulikuwa na Sheikh Abdulrazak Msuya, tunatizama uhuru wa binadamu na tulijikita kuweza kutizama swala zima la uhuru wa kifikra, na Sheikh amezungumza mengi kuhusiana na uhuru wa kifikra, lakini ujumbe wake wa mwisho ni muhimu sana kwamba sio kila mmoja awe ni msemaji na mtoaji wa fatwa kwa ajili ya dini au msemaji wa fatwa kwa upande wa dini. Kuna watu maalum wafikia uwezo huo na wana sifa hizo ndio ambao wanapaswa kuwa wasemaji na watoaji wa fatwa na misimamo ya kidini. Na hatuna la ziada hapa IBN TV Africa. Nichukue fursa hii kuweza kumshukuru Sheikh Abdulrazak Msuya kwa kushiriki nasi, na niwashukuru wale wote kwa namna moja au nyingine wameweza kuchangia kipindi hiki kwa kufikia hapo ulipo. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umeendelea kuiamini na kuikubali na kuichagua IBN TV Africa. Mimi ni Hemed Lubumba na kusihi tuonane muda na siku nyingine kama ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.